This is Bongo Exclusive, the Express and Accuracy.
Haya. Kaka yangu, hongera sana.
Kaka vipi? Wewe mtu wa kwanza unanifanyia interview, sihitaji kuongea mimi.
Hujawahi kuongea? Basi ongea kwa ajili ya Young Africans wananchi. Kwanza hongera, lakini pia unajisikiaje kwa kuweza kushinda ubingwa huu, kuifanikisha Yanga kushinda ubingwa wako wa 30?
Asante sana. La kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza naye leo, hata tujamaliza, tutacheza mechi ya mwisho Jumanne, lakini sasa hivi tumefurahi wote wananchi. Tumefurahi sana.
Ndio. Leo umefanikiwa katika sherehe za ubingwa, lakini umefanikiwa kufunga bao lako la 10 kama sijakosea. Unajisikiaje?
Nasikia vizuri. Yaani nasikia vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwangu mimi mara ya kwanza kwa ligi nafunga magoli 11. Yaani ni kitu ambayo itakaa kwa akili yangu, alafu nitaforce sana misimu ujao tutapambana tena kupata hii zaidi ya hii ya leo.
Bwana Maxi, kulikuwa na tetesi wakati umekuja hapa Tanzania rasmi kwa mara ya kwanza, ilitakiwa ucheze Simba. Nini kilitokea mpaka ukaja kucheza Yanga? Leo unaweza kushare labda na wananchi.
Yaani ya kwanza sio mimi. Mimi ni mchezaji, kuingia vitu ya timu siwezi. Lakini nimekuwa na ofa mbili. Ya watu wamefanya haraka ndo nimekuja hapa Mwananchi. Na sisi wananigombatia vizuri toka nipo hapa mpaka leo tumemaliza msimu, na nawashukuru sana.
Ndio. Target yako katika msimu unaokuja, msimu wa kwanza huu mpaka sasa una magoli 11, ligi ya mabingwa ukifanya vizuri ukiwa mchezaji tegemezi, promise yako ni nini?
Siwezi kupromise, yani Mungu ndo anajua kesho.
Msimu wako wa kwanza na Young Africans unakuwa mmoja wa wachezaji tegemezi. You as a player, hii umeipokeaje? First season na Young Africans na unakuwa mmoja wa wachezaji tegemezi katika kikosi.
Kazi na Mungu na kazi basi.
What's the strength ya Max nini? Mmoja wa wachezaji ambao wanaonekana bora katika vitu vingi, kufunga, kuassist, pia hata kusaidia timu katika ukabaji.
Yaani ni kwa kila kitu. Mimi sio mfungaji bora, lakini sasa ina magoli 11 ni nyingi sana kwangu mimi, nashukuru Mungu.
Mchezaji gani wewe ambaye unaweza kumpa tuzo katika ligi hii hapa kwa sasa hivi kwa namna ambavyo ameperform? Kama wewe ukiangalia, nani unasema bwana amekuwa bora sana kwa namna ambavyo amecheza kwa ligi nzima?
Kwa Yanga au kwa ligi? Kwa ligi nzima. Yaani wawili Aziz Ki au Fei. Ni watu ambao wanaweza kutoka MVP ya season.
Aziz Ki au Fei.
Wamefanya vizuri sana.
Mato yao inakufurahisha sana.
Yaani wamefanya vizuri, wamefanya vitu vikubwa kwa ligi msimu wote.
Kuna kipindi naona wote mlikuwa mnampigia pasi Aziz Ki.
Yaani tuna support ndugu yetu, tunataka afunge magoli.
Bwana, kila la heri. Tokos.
Asante kaka. Fresh.
Xavier.